Bwana, inakuwaje ambaye pia unaendelea kutufuatilia kizazi sana, kama tayari umeshakwisha kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat Mr 47 King. Karibu tena kwenye mwendelezo wa story ya kuhusiana na BASATA ambao waliweza kuifungia nyimbo ya mtu mzima Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limewatoza faini ya shilingi za Kitanzania milioni 9 wanamuziki Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz na lebo yao ya WCB kwa kutoa wimbo wa Mwanza, ikieleza kuwa una mashairi yanayokiuka maadili. Katibu wa baraza hilo Godfrey Mwingereza leo Novemba 13 katika ofisi ya baraza hilo zilizopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam amesema Rayvanny na Diamond kila mmoja atalipa faini ya shilingi milioni 3 na kwa lebo yao WCB nayo italipa faini ya shilingi milioni 3 na kutakiwa kupeleka mashairi ya wimbo huo na kusisitiza kuwa hakuna mahala panaporuhusiwa kupigwa hapa nchini Tanzania iwe usiku au mchana kwa kuwa haufai. Baada ya kufanyika kikao kati ya Rayvanny ambaye ndiye mwenye wimbo huo kilichoketi kwa takriban saa 3, Mngereza amesema huu wimbo haufai kabisa. Hata kwenye kikao tumemuuliza Rayvanny, je, unaweza kuimba mbele ya wazazi wako? Akajibu hapana. Inaonyesha namna gani hata yeye anaona hakuna mali, na kwa nini tupige marufuku usipigwe halafu turuhusu ifanyike hivyo usiku, alihoji Mngereza. Meneja wa lebo ya WCB Wasafi Hamisi Taletale Babu Tale amesema katika kikao yameamuliwa mambo mawili ikiwamo kupeleka mashairi ya wimbo huo yakahaririwe na kutoendelea kusambaza. Aidha, kuhusu kufuta kwenye mitandao amesema hilo wataendelea kulijibu kwa barua. Swala la wasanii wao kujitetea kupitia Instagram, amesema wameona mambo yatakayozungumzwa kwenye kikao huenda yakabaki humohumo, hivyo wameamua kutumia majukwaa ya mitandao kueleza utetezi wao. Mimi naitwa Kevin Novat Mr 47 King. Hii ni mwendelezo pia wa story ambayo ilikuwa ikiendelea kuhusiana na kufungiwa kwa nyimbo ya Mwanza ambayo ni nyimbo iliyotoka muda mfupi lakini ikiweza kutambaa ama kusambaa kwa muda mfupi pia. Niseme kwa taarifa zingine kuhusiana na story hii zitaendelea kukujia punde tu ambako itaarifiwa popote pale. Asanteni na endeleeni kutufuatilia. We live it, we love it.